Kaunti ya Nakuru ina huzuni kubwa baada ya mtoto wao wa miaka 18 kupotea. Jesse James alipotea Jumapili saa 3 usiku eneo la Jomek, magharibi mwa kaunti ya Nakuru. Uchunguzi bado unaendelea kubaini aliko. Ebi Kadenyi na mengi.
Huzuni ilitanda katika familia hii baada ya Jesse James, mtoto wao wa miaka 18, kupotea bila kuacha chochote kitachowapa fursa ya kuanza uchunguzi. Kulingana na babake James Kamawira, mtoto huyo alitoka nyumbani saa 4 asubuhi kuelekea kanisa la Chosen Generation na wenzake.
Boy is my son and his name is Jesse James Kamawira. He went missing on Sunday. He left at 10 o'clock in the morning on his way to church. The clothes he was wearing, he had on a black hoodie with a Ferrari logo and grey ragged jeans. And he had a mountain bike. He was riding a mountain bike. They had some activities in church with a group of other teens. But when he didn't come home by 7 o'clock, and he usually is home at 5, but between 5 and 6, we actually started contacting his friends to find out where they were.
Aidha, aliongezea kuwa ilipofika jioni waliopiga marafiki wake simu kuuliza walikuwa wapi. Hapo ndipo alipata habari kuwa mtoto huyo alipotea alipokuwa akielekea nyumbani.
If he is all right, we actually beseech him to come home. He may have been a bit worried that by being late, we may have been angry enough to punish him, but we asked him just to come home. Jesse, come back home. We love you unconditionally. No matter what happened, this is something that we can talk about wherever you are, Jesse. If you hear us, please come back home. And if it is anybody who is holding him, please give me back my son. He is my last born, and we love him unconditionally.
Ndugu yake mkubwa aliongezea kuwa Jesse hakuwa na marafiki wengi, kuwa alikuwa amehamia eneo hilo majuzi na alipenda tu kwenda kanisani.
If anybody has information on my younger brother, please call us, because this boy does not deserve what is happening.
Ebi Kadenyi, Runinga ya Look Up.
Naam, unapotaja dhulma za kijinsia.